Kwa sababu na Irani haipigani kuunganisha Wasuni na Washia.
Okay.
Wairani wanataka kueneza dola la Kishia mashariki ya nini? Ya kati.
Kati, okay.
Na Saudi Arabia anataka pia kutengeneza Uwahabisti kutawala maeneo yale pale. Kwa hiyo Uislamu si rahisi kuungana kuwa dola moja, never and ever. Utawala ambao unainuka sasa si utawala wa sijui wa Kiislamu. Utawala ambao unainuka sasa hivi ni utawala wa Roman Empire ya kidini sasa. Ingawa ikiwa na kichwa ni cha kidini lakini mwili ni wa kisiasa. Kwa mujibu wa nabii. Kada Sawaga anachukua mambo ya Biblia lakini anaficha ficha tu, anatengeneza hoja zake za kizushi ili awapambe Waislamu wampigie makofi kwamba takbir. Hebu nipe andiko hili.
Sawa. Kuna swala lingine vile vile limeibuka hapa katikati, hasa kwa upande wa sasa kiimani zaidi. Watu wa imani ya Kiislamu wanaamini kwamba huu ni utawala, yani utawala wa Kiislamu ni utawala wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka arudishe utawala wake kupitia kwa Waislamu, kupitia Irani. Kwa hiyo ni muda sasa wa kama vile ilivyokuwa Ottoman Empire, basi empire nyingine ya Kiislamu inaenda kusimama, kwa sababu anaangalia kama mahusiano ambayo sasa hivi yanatengenezwa kati ya Waislamu wa Sunni ambao Uturuki ndo wanaorganize kila kitu, Muslim Brotherhood inakuja. Kwa hiyo wao wanaona kama ni muda sahihi na wanasema kwamba kwa sasa Uislamu ndio unaenda kutawala sasa dunia. Utawala wa shetani huu wa kidemokrasia unaondoka, unakuja utawala wa haki, utawala wa Kiislamu. Una mtazamo kama huo?
Nani kasema hivyo?
Niliongea na Sheikh Kada, lakini nafikiri ni mtazamo wa Waislamu. Hata ukiwafuatilia Waislamu ambao wanakuwa nao ni wachambuzi, wanavyochambua ni kwamba wale Waislamu wa Irani wameshinda, na wanachohesabu kwamba imeshinda dini, kwa sababu wale wanapigana jihadi, wanapigana kidini, wanasema kwamba ile dini imeshinda na ndio inaenda kutawala. Na kama wanavyosema, kama ambavyo zimekuwa zikitoa data mbalimbali, unaona Ulaya watu wanasilimu wengi. Kwa hiyo ushindi mkubwa unakuja ni kwamba Uislamu sasa unakuja kutawala dunia. Na kwa mfano Sheikh Kada nilivyoongea naye akasema kila baada ya miaka 100 huwa unauisha tena utawala. Kwa hiyo utawala wa Mwenyezi Mungu ndio unakuja tena kupitia Uislamu.
Hakuna mtu muongo kama Sheikh Kada. Kwa Sheikh Kada ni mwanasiasa yule. Kwa hiyo sasa issue ni kwamba na Waislamu wanamuunga mkono. Sababu Waislamu tatizo moja ambao wako nalo ni moja. Chochote ambacho kitafavor Uislamu hata kama ni uongo na kikubali.
Sawa sawa.
Sasa mpaka hapa?
Ndio.
Na muhitaji Sheikh Kada tuzungumze naye. Nimeshaongea naye.
Sawa.
Ni muda tu na hatujauseti vizuri. Nataka tufanye naye mdahalo kuhusiana na kitu ambacho atakipotosha, hasa kuingilia mambo ya unabii wa Danieli na Ufunuo.
Sawa sawa.
Wapi na wapi Muislamu akajua mambo ya Biblia.
Okay.
Sasa huo ni uongo bwana Simulizi.
Sawa.
Cha kwanza turejee historia. Umesema amejenga hoja kwamba baada ya miaka 100 utawala wa Kiislamu unafanyaje?
Unahuishwa tena.
Why, kwa nini usiwepo moja kwa moja? Si ala na nguvu. Kwa nini sasa mwaka 100 unatawala unaondolewa? Afu unakuja utawala tena wa kikafiri, unakuja tena Uislamu kusafisha. Huo ni unafiki, unafiki tu.
Anaongea kwa mifano ambayo tayari imeshatokea, kwa sababu kweli Mungu tunaonaga anatumia watu wake, lakini watu wake huwa wanakuja tena wanaanguka tena wanainua. Kwa mfano wa watu wa kama Israeli ambao tunasemaga ni taifa lake, tunaonaga vile vile linaangushwa linainuka, linaangushwa linainuka.
Mungu hakuitaka Israeli itawale dunia.
Okay.
Mungu anataka Israeli iwe taifa ambalo litafundisha ukweli wa Mungu.
Okay.
Hakutaka Israeli ishinde kwa silaha. Hata hawa Israeli hao wanapopambana kwa silaha, mwisho kuna wakati kwa tafeli, ndipo sasa watapata nguvu, watapata fikra ya kumpokea Masihi ambaye ni Bwana wetu kulingana na unabii unavyosema.
Okay. Maana yake nao hao sio sasa, sio kwamba kwa sababu ya Mungu, hata wanachokifanya si kwamba ndo wanatuma na Mungu afanye.
Hapana.
Okay.
Lakini Mungu pia anawaprotect.
Okay.
Kwa njia gani? Mungu ashaweka mkono kwamba hawataangamizwa.
Okay.
Lakini si kwamba wanachokifanya pia ni sahihi.
Okay.
Sababu zaidi pia wana magwaride mule ya ushoga. Je, Mungu anaruhusu? Taifa la Mungu linakuwa na magwaride ya ushoga?
Hapana.
Yaani unaruhusu kuwa ile Tel Aviv kuwa ile safe haven ya mashoga.
Okay.
Huo ni ukweli ambao nataka tuuseme.
Okay.
Kwa hiyo Mungu anawaprotect, sababu kusoma Biblia kuna sehemu alikuwa anafanya maovu mengi tu.
Ndio.
Ila kwa sababu ile mataifa yataka kuangamiza, Mungu anaamua kuwalinda, si kwa sababu wao ni wenye haki, ila kwa sababu ameahidi atawalinda. Hata leo mara nyingi Mungu anatulinda si sababu sisi tumekuwa watakatifu.
Okay.
Si kwa hivyo tu.
Ndio.
Kwani wewe ndugu yangu umemisiwa na vitu vingi njiani? Si vingi tu umemisiwa hapo.
Sawa sawa.
Je, wewe ni mwema sana mpaka Mungu akushawishike?
Hapana.
Ni kwamba tu Mungu ameamua kukulinda. Ni kama vile baba wa nyumba, baba mzazi.
Ndio.
Katoto ni kakorofi tu, lakini anakapeleka shule.
Sawa sawa.
Kakorofi lakini kanakula wali samaki ndani ya nyumba.
Okay.
Kuna maana ule ukorofi haumuondolee kutumikiwa au kuhudumiwa, Kutokuwa mtoto.
Kutokuwa mtoto.
Kwa hiyo Mungu aliyesema Israeli atawaprotect. Unaona? Watapata mazila lakini hawataangamizwa.
Okay.
Ana mpango nao. Sasa tukija katika eneo hili la hoja yako ya Uislamu, kwanza ni uongo.
Ndio.
Hebu tusome historia kidogo.
Ndio.
Uislamu, dola la Kiislamu kabisa baada ya Mtume Muhammad lilianza mwaka wa 632.
Ndio. Okay.
Na ilikuwa ni ilitawaliwa na wale mahalifa wanne: Abubakari, Umari, Usman na Ali.
Okay.
Mwaka wa 632 mpaka mwaka wa 661 ule utawala wa mahalifa wanne ukaanguka.
Okay.
Kihistoria unaitwa Rashidun Caliphate. Yaani uhalifa wa Rashidun.
Sasa. Ndio.
Sasa hao ukiangalia hata wao kwa wao, Abubakar alitawala miaka 2.
Okay.
Umar alitawala miaka 10 na akauawa. Na aliuawa na Waislamu hao wenyewe. Akatawala Usman, naye akatawala miaka mayoyo, naye akauawa na Waislamu hawa. Ndio fitna hiyo, ndio fitna ya kwanza ilikuwa imeanzia pale.
Okay.
Ndio akaja akatawala Ali, naye akutawala muda mrefu. Ule ukoo wa kina Usman, Umaya, Muawiya hawakulizika kwamba na kifo cha nani? Usman. Wakasema hawa wa kina Ali hatutambui utawala wa Ali mpaka wale wauaji wa Usman wakamatwa. Na haikuwa hivyo. Ndio ikaanza vita vikubwa sana kati ya uhalifa wa Ali na ukoo wa Umaya. Ndio mwisho wa siku Ali akafa na Huseni akauawa na kina Zaidi ambao ni uzao wa kina Umaya. Maana leo Washia hawakubaliana, wanaulani utawala wa Umaya kwamba ni makafiri na ni watu wa nini?
Okay.
Wa motoni. Au hapo ndipo Shia na Usuni ukazaliwa.
Okay. Okay.
Sasa mpaka hapo Kwa Umaya akachukua akatengeneza dynasty, yani nasaba yake ya utawala.
Ndio.
Kumbuka wale mahalifa wa kwanza walikuwa utawali kwa nasaba. Kwa hiyo Umaya akaunda nasaba ya utawala wake, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Kuanzia ule mwaka wa 661 akatawala mpaka mwaka wa 750.
Sawa sawa.
Sasa chukulia mwaka wa 632 mpaka 661 imepita miaka 100.
Hapana.
Si miaka kama 30.
Ndio.
Sasa Umaya akachukua 61 pale. 661 mpaka miaka wa 750. Imepita miaka mingapi?
661 mpaka 750. Maanake imepita miaka 90 hivi.
90 eh?
Ndio.
Ehe. Sasa Umaya huyo ule nasaba yake ilikuja katika mgogoro mwingine, ikaenda ikajenga msikiti wa Al-Aqsa na Dome of the Rock.
Ndio.
Pale katika eneo ambalo lilijengwa hekalu la Sulemani.
Sawa sawa.
Kulikuwa hakuna pale msikiti wa Al-Aqsa wala nini. Ndio akajenga lile jengo. Ndio leo huo mgogoro uko pale na Waisraeli mpaka leo.
Okay.
Ehe, wanasema Waislamu wajinga wanaona kwamba ule msikiti ulijengwa na Sulemani. Yaani katika watu wajinga ambao ni Waislamu wengi, si wote, wengi. Sasa wasema Al-Aqsa ilijengwa na nani? Na Sulemani.
Okay.
Si ni akili si timamu, lakini kumbe wanaacha historia nyuma kwamba mwaka 70 baada ya Kristo Warumi walibomoa lile hekalu.
Ndio.
Ile sehemu ikawa kama vile shamba. Hata Umari anaingia pale Israeli, anaingia pale Yerusalemu mwaka wa 600 na ilikuwa na 36, sawa, baada ya Kristo, alikuta pale ni shamba, ni takataka tu.
Okay.
Walichokifanya pale walisafisha tu. Unaona? Sasa ndo huyo ukoo wa Umaya ukajenga ule msikiti wa Al-Aqsa na ukajenga ile Dome of the Rock.
Okay.
Ingawa kuna wakati fulani ishapigwa tetemeko ukaanguka, wakajenga tena. Kwa ule msikiti uliisha Dome of the Rock mwaka wa 712 ndipo ule msikiti ulikuwa umekamilika.
Sawa sawa. Umekamilika.
Unaona? Na mpaka leo unaleta tabu nzito mpaka leo, tabu kubwa. Na sasa hivi Wayahudi wameuteka ule msikiti. Sasa mpaka hapo lengo lao ni kuuondoa, kujenga kao la tatu.
Okay.
Sasa mwaka wa 750 Ukoo wa Abasia ambao una nasaba ya Mtume Muhammad, sawa?
Ndio.
Ukasema Umaya ni dhalimu. Unaona? Ameweka watu wake tu, uzao wake katika madaraka, ni fisadi na kadhalika. Wakapigana vita pale Iraki, wakaupindua utawala wa Abasia. No, utawala wa Umaya.
Okay.
Sasa tumekubaliana kwamba miaka 90, eh?
Ndio.
Sasa ukoo wa Abasia ukatawala, ukaunda uhalifa kuanzia ule mwaka wa 750 mpaka mwaka 1258.
Okay.
Sasa mpaka hapo, eh?
Ndio.
Ukapinduliwa na Wamongolia. Ingawa ukoo wa Umaya, huyu mahalifa wa Abasia walipitisha oda ya kuua uzao wote wa Umaya. Alipona tu mmoja tu Aliakim, akakimbilia kule Spain, ndo akaanzisha uhalifa wa Cordoba.
Okay.
Sasa mpaka hapo ambao unakuja kuondolewaga mwaka 1498 na Malkia Isabella na Ferdinand, mfalme Ferdinand, waliuondoa ule utawala kule wa Spain.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tuko pamoja mpaka hapo, eh?
Tupo pamoja.
Sasa mwaka 1258, hebu tupige hesabu, miaka 750 mpaka mwaka 1258 mpita miaka mingapi?
Imepita karibu miaka 400 hivi, 500.
500 hapo. Ehe. Utawala wa Abasia unatawala, eh?
Ndio.
Mwaka 1258 wa Mongolia wakaupindua ule utawala pale Iraki, Baghdad.
Okay.
Ndio wakamkamata khalifa, wakamfunga kwenye chumba. Alikuwa ni fisadi, watu wana umaskini mwingi sana, lakini wale mahalifa wana madhahabu ya kutosha. Yule Mongolia akamfunga chumbani yule khalifa, akamwekea dhahabu afa kumpa chakula, sema kula dhahabu.
Ndio.
Akashindwa, akaomba msamaha, lakini wakamuua na wakachoma ile library ya Abasia Caliphate.
Okay. Sawa sawa.
Hiyo ndio golden age ya Uislamu ikafanyaje? Ikaporomoka. Abbasid Caliphate ndio iliunda golden age ya Uislamu. Hata hizi hadithi nyingi hizi za Kiislamu hizi za Mtume ziliandikwa wakati wa Abasia.
Ndio.
Watu wanafikiri hadithi iliandikwa wakati wa Mtume. Ilipita miaka 200 ndio hadithi zikafanyaje?
Zikaandikwa.
Zikaandikwa. Maana leo kuna kutarafiana katika hadithi.
Okay.
Nabii wakubaliana zile, wengine wanakubaliana hizi, wengine yani ni machafuko tu. Sababu Wakristo tuna mambo yetu ya Biblia tunajichanganya, lakini kwa upande sasa niambie miaka 200 ndio hadithi zinaandikwa. Na hao watu wa hadithi, hata hichi kisa cha Aladdin.
Ndio.
Unafahamu ile Aladdin? Aladdin na jini. Hiyo soma hicho kitu kwamba jini kuna kile kibirika akafungua kibirika akatoka jini.
Ndio. Ndio. Anata. Ndio.
Jini kwa linamtia Aladdin, eh?
Ndio.
Ehe. Hizo movie ndio visa vingi vya majini vilisukwa pale.
Ndio.
Na wale utawala wa Abasia walikuwa ni walevi sana.
Okay.
Kuna mmoja alikuwa akilewa anachukua anachana Qur'ani alafu anarusha na mshale namna hii.
Okay.
Mpaka na kila wanashindwa kumkamata sababu ni ndo khalifa. Alikuwa ni mlevi sana. Sasa hapo mambo kama hayo yalikuwepo. Na si kwamba wakati wote utawala wa Abasia unatawala pale ti kwamba unatawala dunia nzima. Kwa mfano Umayyad Caliphate.
Ndio.
Ulikuta kuna utawala unaitwa Byzantine Empire ama Eastern Roman Empire.
Okay. Ndio.
Walipambana nayo lakini wakafeli. Waliuawa sana na hawa Eastern Roman Empire. Na wakati huo wanafanya hivyo huko Europe kulikuwa kuna tawala za nini? Za kizungu.
Okay.
Papas ilikuwepo, Papa, French Empire, unaona ilikuwepo, the whole Roman Empire
Zilikuwepo.
zilikuwepo. Tuko pamoja mpaka hapo, eh?
Ndio.
Si kwamba tu Uislamu ulikuwa na ukija huko upande wa mashariki huko kuna dola za Kihindi, dola za Kijapan, dola za Kichina kama Tang Empire. Au sio? Zilikuwepo kule.
Sawa sawa.
Sasa Uislamu ulikuwa umetawala dunia, Uislamu ulikuwa umetawala pale Mashariki ya Kati na North Africa, si dunia. Huo ni uongo.
Okay.
Sasa paka hapo, eh?
Ndio.
Sasa wa Mongolia wakaja na Mongolia walijenga bonge la empire. Unafahamu mambo ya Mongolia Empire? Unaifahamu?
Ndio.
Walijenga bonge nini? Empire. Hiyo China yote walibeba, Korea, huku sehemu ya India, huku Kazakhstan, Uzbekistan, mpaka huku Eastern Europe walichukua.
Ndio.
Hata sio hao Watatari ambao wako Ukraine pamoja na Russia, ni wa Mongolia wale. Walikuwa wamechukua mpaka sehemu ya Russia. Ilikuwa ni empire kubwa, ndio ikavunja hiyo Abasia Caliphate.
Okay.
Sasa mpaka hapo, eh?
Ndio.
Sasa toka Abasia ilianguka mwaka 1258.
Ndio ikaja baada ya hapo ikaja dola, ikaja Ottoman Empire mwaka 1299. Sasa chukua mwaka 1258 mpaka mwaka 1299, miaka mingapi?
Mwaka 1800 mpaka 1200.
Ehe.
Okay,
Mwaka 1258 mpaka mwaka 1299, miaka mingapi?
ndio. Okay, kama miaka 40 hivi nafikiri.
40.
Ndio.
Imepita mia hapo?
Hapo haijapita.
Si maana ni huyu kana ni muongo.
Okay.
Sasa paka hapo eh?
Ndio.
Na hiyo mwaka 1299 si kwamba Ottoman Empire ilikuwa tayari imeshakuwa kubwa. Ndio ilikuwa ndio inachipuka. Na wakati inachipuka huku inachipuka huku kuna dola zingine za Kiislamu zinaitwa Mamluk Mamluki Caliphate pale Russia, pale Misri, ambayo ilikuwa inatawala mpaka Jerusalemu huku mpaka Syria.
Ndio. Ndio.
Kwa Ottoman ilianzia huku Uturuki mwaka 1200 na ngapi? Na 99. Wakati inainuka pia Roman Empire ilikuwepo, Eastern Roman Empire.
Okay.
Kwa hiyo Ottoman ilivyokuwa sana nguvu ndio ije mwaka 1453 ndio akaivunja nini? Eastern Roman Empire.
Ndio.
Ndio akaichukua Constantinople ambayo leo inaitwa Istanbul.
Sawa sawa.
Sasa niambie mwaka 1299 mpaka mwaka 1453 ndio wanaivunja Ottoman. No, hiyo Eastern Roman Empire. Imepita miaka mingi hapo.
Ndio. Ndio.
Na wakati wameinuka hao tena Waislamu wa Uturuki wakaja wakaangusha utawala wa Mamluki pale Misri mwaka 1517.
Okay.
Ndio wakawanyang'anya Mamluki Jerusalem mpaka Syria. Sasa mpaka hapo eh?
Ndio.
Na nyuma yake kidogo walipambana na dola la Kishia mwaka 1514, dola la Kishia inaitwa Safavid Caliphate pale Iran, ambayo ilikuwa limetawala mpaka Iraki kote huko.
Okay.
Kwa hiyo wakapambana na hiyo vita vikubwa sana wa Ottoman, wakawashinda Washia wa Safavid hao. Sijui tunaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Ndio maana kina Ayatollah walikuja kurudisha utawala wa Kishia wa Safavid au kina Ayatollah. Kwa maana hao Wasuni na Washia walikuwa wapambani.
Okay.
Kwa hiyo madola ya Kiislamu yalikuwepo lakini hayapatani. Kuna Washia, kuna dola zingine za Kiislamu ambazo hazipatani.
Hazipatani.
Kwa Ottoman akaja akafanikiwa kuzivunja zile dola akawa ametawala yeye mwenyewe. Lakini yeye akaja akaangushwa mwaka 1917 na Muingereza katika vita vya kwanza vya dunia. Na mwaka 1924 ikatokea mapinduzi makubwa pale Uturuki wenyewe.
Okay.
Jemedari wa kijeshi Ataturk akampindua sultani na akaangusha utawala wa Kiislamu, akaingiza utawala wa kisekula.
Okay.
Ndio Uturuki ikawa leo Uturuki ya hivi, Jamhuri ya Kituruki ambayo si ya kidini, ina Uislamu lakini haina utawala wa Kiislamu. Sawa sawa? Na aliondoa hata azana kwa Kiarabu ikawa inapigwa azana kwa Kituruki.
Ndio.
Na akasema kwamba watu wafundishwe Uislamu kwa Kituruki si kwa Kiarabu.
Sawa sawa. Okay.
Sasa muona paka hapo. Sasa ukichukua leo Ottoman Empire ilivyokuja, sawa, ikawa power. Ni miaka zaidi ya 100 ilipita. Ni miaka zaidi ya 200 na kitu, miaka 100 mpaka 300. Kwa hiyo mpaka hapo unaona ni muongo. Sasa toka leo Uturuki imeanguka mwaka 1924, sawa?
Ndio.
Kuwa ile kirafa ya Ottoman ilivyoanguka. Si kwamba yenyewe ilikuwa inatawala dunia. Sababu wakati kirafa hiyo Uturuki inatawala, kumbuka mwaka 1840, sawa?
Ndio.
Wamisri walimpindua sultani. Utawala wa Kituruki pale Misri. Kwa hiyo Misri ikawa jamhuri huru nje ya Ottoman Empire.
Sawa sawa.
Alafu cha kwanza Waturuki wakapigana na Warusia. Russia ikapiga sana hiyo Ottoman. Sasa paka hapo Ikaja ikasaidiwa na Ufaransa, ikasaidiwa na Mfaransa na Muingereza ili isianguke.
Ndio.
Maana wazungu waliona kwamba kama Russia itapiga Ottoman Empire itakuwa ina nguvu,
Okay.
itasumbua Ulaya. Kwa hiyo ikabidi wamsaidie Ottoman ili amdhibiti nani? Huyu Mrussia. Na kule Mrussia kama ameingia paka Constantinople aichukue. Kwa hiyo wazungu wakaingilia kwa upande wa Ottoman.
Okay.
Vita vikamwelemea Mrussia, ndio akafanya mkataba wa, unaitaje mkataba wa gani? Wa mkataba wapi? Jina limenitoka kidogo. Ndipo sasa Ottoman ikaitwa mgonjwa wa Ulaya.
Okay.
Iliitwa mgonjwa wa Ulaya kwa sababu ilikuwa ni tegemezi kwa msaada wa Europe.
Na mwaka 1917 Ottoman ikajichanganya kaungana na Mjerumani ambaye ni adui wa Mwingereza.
Okay.
No, mwaka 1914 katika vita vya kwanza vya dunia. Kwa hiyo Mwingereza akapambana na Mjerumani, akapambana na Ottoman, sawa eh?
Ndio.
Akamwangusha, akamshinda, akamnyang'anya North Africa. Sababu ile vita ilikuwa pamoja na Mfaransa alikuwa upande wa Mwingereza.
Ndio.
Kwa hiyo wakatumia Waarabu ambao walikuwa chini ya Ottoman, wakaisaliti Ottoman Empire. Kumbuka hao ni Waislamu wote ni Wasuni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakaidi wale wa Hijazi kule Syria, Lebanon, ndio wakaunda zile tawala ambazo ndio tunaziona leo chini ya Mfaransa na chini ya Mwingereza. Kwa hiyo ukisikia Middle East, Middle East ni jina la kikoloni, si jina la ambalo lilikuwepo zamani, never.
Okay.
Ni jina la kikoloni.
Okay.
Yani Middle East ni kwamba waliigawanya ikawa ina Middle East sababu waliigawanya kimipaka kati ya Ufaransa na Mwingereza. Mwingereza akachukua ile Mandate of Palestina, akachukua na hiyo Saudi Arabia, akachukua na Misri, akachukua pamoja na Iraq. Mfaransa akachukua Syria na Lebanon. Umeona mpaka hapo eh? Kwa umeichakata.
Kweli.
Kwa hizi nchi unazoziona za Kiarabu za Mashariki ya Kati pale ni nchi ambazo zimetengenezwa na Mfaransa na Mwingereza.
Na Mwingereza.
Sema oh, Israeli ilitengenezwa mwaka 1978. Hizo nchi zote hakuna nchi ilikuwa inaitwa Jordan. Jordan imetengenezwa. Hakuna nchi ilikuwa inaitwa Saudi Arabia imetengenezwa. Nchi zote pale zimetengenezwa na hao jamaa. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Okay.
Sasa mpaka hapo ikawa katika machafuko makubwa. Katika machafuko makubwa.
Makubwa.
Na baadaye sasa zikawa zimetengenezwa na mpaka Israeli imepata uhuru ikawa taifa. Sasa point ni moja iko hivi. Je, nikwambie sasa kitu kimoja ukielewe.
Ndio.
Toka Ottoman imeanguka mwaka 1924. Sawa eh?
Ndio.
Aya, leo imepita miaka mingapi?
1924 mpaka 2024, maanake kama miaka 100 hivi inafika.
Imefika 100.
Ndio.
Utawala Samu umerudi.
Ndo sasa hivi sasa Mwalimu Kada anasema ndo unarudi hivi tunavyoona hivi wanaungana
Kwa njia gani?
kwa njia kama Uturuki hivi wanaungana kutengeneza ile Wasuni, alafu na Irani tunavyoona amesimama imara, manake ndio utawala sasa wa Kiislamu. Hao wote wanaungana pamoja, wanakuja wanaungana pamoja sasa wanakuja kurudisha ule utawala wa Mwenyezi Mungu duniani.
Kwamba Wasuni na Washia wanakuja kuungana.
Waislamu wote wataungana kuhakikisha utawala utakao kuna tawala duniani ni utawala wa Kiislamu, utawala wa haki.
Haijatokea. Haijatokea bwana Simulizi. Washia walikuwepo wakaunda dola ya Safavid. Ile wanapigana na Ottoman mwaka 1514. Sawa? Kama walikuwa ni wamoja, kwa nini wasingeungana wakaunganisha dunia kwa tawala dunia? Walichapana vibaya. Kwa hata sasa Mshia na Msuni, leo Saudi Arabia hawezi kukaa na Msuni na Mshia. Wahabisti wakae na Msuni na Mshia.
Okay. Okay.
Hata hapa Tanzania wanaomana kila siku hapa.
Okay.
Ni ngumu. Ni ngumu. Kwa sababu gani nakwambia?
Ndio.
Doctrine za Mshia na Msuni ni tofauti. Mshia anamuita yule na Bi Aisha anamuita Kaaba.
Ndio. Okay.
Na huyo Aisha ni mama wa waumini kwa mujibu wa hadithi za Mtume.
Sawa sawa.
Sasa paka hapo, lakini Wasuni Washia wanamuita kahaba.
Okay.
Kumbuka Aisha aliongoza majeshi Iraq ile kupigana Ali Bi Aisha, lakini ingawa Ali hakumuua baada ya kushinda ile vita akamrudisha kule Madina.
Okay.
Sasa paka hapo eh? Kwa hiyo Washia na wakubali pale wale makhalifa watatu, Abubakari, Umari na Usman. Hao wanawaita ni makafiri.
Okay.
Na pia Washia kwa hiyo ni kizingiti cha wao kuungana. Inabidi kwanza wakae chini hizo doctrine wakubaliane. Alafu pia Mshia anaruhusu pia kumuingilia mwanamke kinyume na maombi. Ile Qur'ani 2:228, na Msuni anakataa.
Okay.
Ingawa pia kuna kizungumkuti mno, kuna Washia nao wana wa challenge wa Suni kwamba kuna maimamu wao nao waliruhusu mambo kama hayo kwa upande wa Suni. Sasa huo mgogoro ni waachie wao.
Sawa sawa.
Ila kuna ugomvi mkubwa hata Tanzania unaona ugomvi huo, mgogoro unauona.
Naonaga ndio.
Huo mkubwa. Kwa hao kukaa chini kuwa na dola moja la Kiislamu ni ngumu na haijaitokea katika historia, umepigana katika historia kuliko unavyofikiria. Na Washia walianzisha hizi asasi nyingi kama Ashashin, Fatimid, hizo zilikuwa ni asasi za kuua wale mahalifa au wale viongozi wa Kisuni.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo hizo history document zimeshaandikwa hivyo visasi.
Sawa sawa.
Kwa sababu na Irani haipigani kuunganisha Wasuni na Washia. Sawa?
Okay.
Wairani wanataka kueneza dola la Kishia mashariki ya nini? Ya kati.
Kati, okay.
Na Saudi Arabia anataka pia kutengeneza Uwahabisti kutawala maeneo yale pale. Sasa paka hapo eh?
Ndio.
Kwa hiyo Uislamu si rahisi kuungana kuwa dola moja, never and ever. Mimi nafuatilia sana migogoro ya maimamu wa Kishia na mashehe wa Kisuni, si tu hapo Tanzania, duniani. Hata katika vita kama hivi vinavyoendelea, maimamu wa Kishia wanawalani sana Saudi Arabia, wanalani sana Katari. Sawa? Hebu niambie leo Mohamed Shala amekubaliana na Marekani kuipiga nini?
Irani.
Hezbollah. Utakiwa watakuja kuwa na umoja hawa?
Hezbollah, yes. Hapana.
Never and ever. Labda hizi dote nzife, haitakuwa na haitawezekana. Kwa sasa hivi kitu ambacho kinachoinuka, utawala ambao unainuka sasa si utawala wa sijui wa Kiislamu. Utawala ambao unainuka sasa hivi ni utawala wa Roman Empire.
Okay.
Ya kidini sasa.
Ya kidini.
Ehe. Ingawa ikiwa na kichwa ni cha kidini, lakini mwili ni wa kisiasa.
Okay.
Europe Union inaenda kumpitisha mtu mmoja anaitwa Pope.
Okay.
Na ule mkataba wa Umoja wa Ulaya ulisainiwa pale Vatican.
Okay.
Sasa paka hapa eh?
Ndio.
Na ulianzishwa na Jesuit of Rome.
Okay.
Ambao utaenda kuinuka tena ukiwa na nguvu kubwa sana ya kutawala nini? Dunia. Kwa mujibu wa nabii. Kada Sawaga anachukua mambo ya Biblia eh?
Okay. Ndio.
Ehe, lakini anaficha ficha tu, anatengeneza hoja zake za kizushi ili awapambe Waislamu wampigie makofi kwamba takbir.
Sawa.
Hebu nipe andiko hili nikuonyeshe kwamba nini ambacho kwa mujibu wa nabii ni mnyama gani, kuna utawala gani ambao unainuka.
Sawa sawa.
Ukisoma sura ya 12, sura ya 17 kitabu cha Ufunuo ule mstari wa 9, mstari wa 8 nisomee. Kuna empire ambayo ni Roman Empire itainuka, mnyama wa zamani ambaye alikuwepo na hakuwepo na tena kuinuka tena kutawala dunia.
Ufunuo ngapi?
17 mstari wa 9.
Sawa. Ufunuo 17 mstari wa 9 anasema hivi. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba.
Mstari wa 8.
Yule mnyama uliyemwona aliyekuwako naye hayuko, naye yuko tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako.
Unapotiwe?
Ndio.
Kwa hiyo huyu mnyama ndo ataenda kuinuka. Hebu nipe mstari wa 16 hapo.
Hapa hapa. Na zile pembe 10 ulizoziona na huyo mnyama, hao watamchukia yule kahaba, nao watamfanya kuwa mkiwa wa uchi. Watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto.
Endelea na andiko.
Maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja na kumpa yule mnyama ufalme wao, hata maneno ya Mungu yatimizwe.
Kumbe mwisho wa siku mnyama ndo anatimiza maneno ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Sio kwa maana ya kuwa mjumbe wa Mungu.
Okay.
Ni kwa maana kwamba utawala wa shetani kupitia mnyama utatawala nini?
Okay.
Dunia.
Okay.
Alafu ndipo Yesu atakuja kuuharibu, kwa mujibu wa Ufunuo 19 kuanzia mstari wa 15 wa 13 kuendelea. Sawa eh?
Okay.
Sasa kama Kada anasema kwamba utawala wa mwisho utakuwa ni wa Kiislamu, basi Waislamu utakuwa ni pati ya mnyama.
Ndio. Maana kwamba wao watakuwa pamoja vile vile na Yesu. Na Yesu naye atakuja. Yaani si lazima hii ndio sasa hivi utatawala Uislamu, lakini si lazima, inawezekana anakubali kabisa kwamba inawezekana ukatawala Uislamu, ukaja ukatawala tena mwingine, yani Uislamu kaangushwa, ukainuka tena Uislamu wa mwisho kabisa kizima utakuwa ni Uislamu ambao atatawala Nabii Isa.
Uislamu kwanza hujaitawala dunia, huo ni uongo. Nimeshatoa historia hapa. Hapa aje tuongee historia. Uislamu, unajua kutawala dunia ni kutawala dunia nzima.
Ndio.
Matawala yaliyotawala dunia nzima ni Babylon Empire, Persia Empire pamoja na Alexander the Great, sawa eh? Ile Macedonia Empire pamoja na Roman Empire.
Okay.
Lakini hizi zingine ni hamna kitu. Uislamu hujatawala dunia, ni umetawala sehemu fulani tu ya dunia. Kwa hiyo ina maana hapo mwisho wa siku utawala unaokuja ni utawala wa Roman Empire. Huo ndio utakula dunia nzima. Sasa mpaka hapa eh?
Okay.
Utakuwa una utawala wenye nguvu ambao utakaa muda mrefu, utaingia utawala wa Masaya, Masihi. Kwa mujibu wa Danieli sura ya 7. Mwisho wa siku Masihi, yani Kristo, ndio ataenda kutawala nini? Dunia. Na utawala wake utakuwa hauna mwisho.
Okay.
Okay.
Sasa mpaka hapo utaondoa falme zote hizi duniani, utakuwa umesimika utawala wa Mungu usiokuwa na mwisho. Kwa hiyo Uislamu ni part ya Roman Empire. Umeona pale Abu Dhabi wamejenga kanisa Katoliki, wamejenga sinagogi, wamejenga na msikiti, kwamba three angles wamepatana kwa familia ya Ibrahim.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku Uislamu nao utaingia katika utawala wa Roman Empire. Sababu Uislamu umetengenezwa na Roman Empire.
Okay. Sasa hii itakuwa inachanganya zaidi kwa sababu kwa wanavyofundisha Waislamu ni kwamba utawala wa Mungu ni utawala wa Kiislamu na manabii wote waliopita walikuwa wanatawala. Yani kama ni utawala wa Mungu unaokuwa unatawala ulikuwa ni utawala wa Kiislamu, kwa sababu sheria zinazofuatwa ni za Kiislamu, unakuwa ni utawala wa haki kwa manabii wote kuanzia kipindi cha Musa mpaka unakuja kufika kipindi cha Yesu mpaka kipindi cha Mtume Muhammad. Utawala unaokuwa unatawala kama inatawala dini ya Kiislamu ni utawala wa Mwenyezi Mungu. Sasa ukisema part of Roman Empire, kwa sababu empire ya Kiromani ni ya kisekula, tuseme ni ya kishetani au ya kipagani kawaida.
Hata Uislamu ni upagani. Kwa sababu na Uislamu hujawahi kuwepo kipindi cha kina Musa. Huo ni uongo. Musa hajawahi kuwa Muislamu. Sawa? Sababu kuchukua ule Uislamu kama full package yake ukalinganisha na Musa na manabii ni tofauti kabisa, ni mbali mbali. Na pia Yesu mwenyewe anasema kwamba utawala wake si wa dunia hii.
Hii okay.
Si alimwambia Pilato sana hukumiwa na Pilato.
Ndio.
Anasema kama utawala wangu ungekuwa dunia hii, wafuasi wangu wangenipigania. Sasa utawala wa Muhammad ulikuwa ni utawala wa dunia hii, sababu walikuwa wanapiganiwa na wafuasi wake na hawajai kutawala hii dunia.
Sawa sawa.
Sasa utawala wa Yesu ni tofauti na utawala huu. Utawala wa Yesu ni wa kiroho. Sasa paka hapo eh?
Sawa sawa.
Sasa na vile vile ukiangalia ninavyosema kwamba umetawala na umetengenezwa na Rumi.
Ndio.
Muhammad anakuja kutabiriwa na padri akiwa na miaka 12 kule Syria, mtu Bahila, kwamba huyu mtu ana muhuri wa unabii begani mwake.
Ndio. Ndio.
Sawa? Alafu anakuja kumuoa binti wa Kikatoliki, huyu nani anaitwa Khadija, ambaye ni binamu na padri Waraka bin Naufa.
Ndio. Ndio.
Unasoma kitabu cha Wakeze wakubwa na wadogo wa Mtume, utaona sasa Sheikh Farsi anamsifia Khadija kwamba alikuwa ni Mkatoliki mzuri.
Ndio.
Alafu baadaye ananyigwa kule mbavuni kule miaka 40 kule kwenye pango, anakuja kwa Bi Khadija kwamba nimenyigwa na mashetani. Anamwambia si mashetani hao, wewe ni mtu mzuri, twende kwa padri Waraka. Waraka akasikiliza hoja ile akamwambia wewe ni mtume wa umma huu, jibashirie utume.
Mtume.
Sasa ukiangalia amezungukwa na mapadri. Na siku zote ninavyosoma, ninavyoangalia mashule za Katoliki, ukisoma shule zao I see wewe unakuwa ni Mkatoliki hata kama unakuwa ni Muislamu juu na dini zingine, lakini ndani yako lazima uwe Mkatoliki.
Ndio.
Wana system sana za kutengeneza watawala wa dunia. Wana system kubwa sana ya kucontrol dunia kupitia elimu na vyuo.
Okay.
Hata Marekani leo ukiangalia nguvu ya Katoliki imekuwa kubwa sana. Europe wapi, hata kule Warabuni viongozi wengi wa Kiarabu au mfalme wamesoma shule za Katoliki.
Okay.
Sasa mpaka hapo eh? Kwa hiyo huyu Muhammad amechakatwa, amezungukwa na Wakatoliki. Kwa hiyo alikuwa ni Mkatoliki, na Muhammad hakupambana na Wakatoliki. Alipambana na wa Byzantine, Eastern Roman Empire. Hata ile sura Rumi haiongelei Rumi ya magharibi, Rumi ya mashariki.
Okay.
Sasa paka hapo eh?
Ndio.
Sasa kwa point inayokuja hapa katikati walipigana kidogo, walikosana. Si kwamba ati hao hawezi kukosana kupambana, hata Waprotestanti, hata Waarabu sio washapambana kwa wao kwa wao kama Waislamu. Sawa? Lakini point inayokuja kwamba leo utaangalia Pope anatembelea nchi za Kiislamu na wanampokea kwa utukufu na anaingia msikitini, ambao wewe kafiri wa kawaida huwezi kuingia wapi?
Okay.
Msikitini. Yeye anaingia msikitini anapiga na rakaa.
Okay.
Sasa paka hata hii rakaa unaiona hii rakaa walitoka kwa Wakatoliki kusali hivi.
Ndio.
Wakatoliki wanakuwa wanasali namna hii, wanafanya hivi mikono hiyo kutoka kwa Wakatoliki.
Okay.
Kwa Uislamu ni dini iliyochakatwa na Ukatoliki na ikabeba Uyahudi, ni mfumo uliotengenezwa, hauna madhara. Ndio maana leo katika fundisho la wafu, kuombea wafu, kuombea nini wafu, Waislamu ndio fundisho, Wakatoliki ndio nini fundisho, kuombea wafu, au na hela au na purgatory, kumwombea tu mtu kule Mungu ampunguzie adhabu kaburi.
Wafu.
Na Wakatoliki wana purgatory, kumwombea mtu aliye apunguzwe nini adhabu au ndio katika adhabu. Sasa hao walitolewa wapi hilo fundisho kama hao hawajatoka kwa Katoliki? Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa ina maana leo ukiangalia fundisho hilo ndio linaunganisha Islam pia na pamoja na Katoliki. Hawachekani pale. Lakini Musa hana fundisho hilo, Nabii Musa kuombea wafu. Yesu hana fundisho la kuombea wafu. Ama manabii hawana mafundisho ya kuombea nini? Wafu. Ni wao tu wana mafundisho ya kuombea wafu, wanaendana katika doctrine hiyo ya kiroho.
Okay.
Sawa sawa, eh? Kwamba kuna adhabu kule na wao wanasema kuna adhabu kule, mambo kama hayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mambo, kuna vitu ambavyo wakati mwingine nafikiri somo nishatoaga nyuma hilo la kulinganisha, kwamba kwa wakati mwingine tutakuja kulinganisha kwa nini naposema kwamba Uislamu utaitwa na Katoliki.
Ndio.
Kuna Ukatoliki mwingi sana ndani ya Islam. Sasa unachokisema, sisi ni Islamu, tuna msikiti hao na kanisa. Hao wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, sisi tunasema Yesu si mwana wa Mungu. Watu wanafikiri bado huo ndio tofauti. Hapana. Hata Katoliki haina mwana wa Mungu. Sababu mwana wa Mungu, ukisema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, unasema Yesu ni nafsi ya Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu halisia. Kwa hiyo ukija kwa Waislamu huku pia wanasema Yesu si mwana wa Mungu moja kwa moja. Sasa hiyo ni hoja ambayo nitakuja kuileta wakati mwingine, utaona kwamba Uislamu ni Katoliki B na upo katika mpango mpya wa ulimwengu. Kwa mfano, degree ya 32 ya Freemason unaapa kwa Allah na kwa Mtume Muhammad na kwa Qur'ani.
Ndio.
Wameweka Biblia hapo, lakini ndio hawaiapi. Kwa degree ya 32 lazima uwape kwa Qur'ani, kwa Allah na Mtume Muhammad.
Okay.
Na ndio waingie kwenye degree ya 32 ya Freemason.
Hilo lipo hivyo kweli?
Alafu hata pale Freemason ya Misri wanavaa kibagalashi fulani chekundu, alafu kina upanga hapa umepita mara mbili namna hii. Sawa? Upanga umepita mara mbili. Hiyo ni moja ya degree kubwa sana. Alafu degree ya tatu unaapa kwa fundisho la Utatu Mtakatifu.
Okay.
Na fundisho la Utatu Mtakatifu ni fundisho kwangu mimi, ni fundisho la mpinga Kristo.
Okay.
Na degree ya 32 mnaapa kwa Allah na Mtume Muhammad na Qur'ani. Umeshika Qur'ani namna hii. Kwa hawa behind the scene wanachakata mambo yao. Ndio maana leo ule utawala wa Hashashin wa Kiislamu ule ile kikundi, mbinu zake nyingi zimekuja kuchukua, zimetengenezwa Illuminati na Freemason.
Okay.
Kwa hawa ni huko chini wanaelewana, huku juu wanaweka kutokuelewana ili mjue kwamba hamko pamoja. Kwa hiyo ukiingia hapa unafikiri kama uko tofauti na huyu, lakini kwa ndani nyinyi ni kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Kwa hapo juu tu mnapishana pishana tu, ni malengo na mchakato, lakini mwisho wa picha hizi dini zote zitakuja kuwa pamoja. Na ajenda ya climate change ndio inakuja kuunganisha hizi zote, na tayari zishaanza kuungana kwa ajili ya kutengeneza mpango mpya wa ulimwengu. Kwa hiyo Uislamu haupishani na mpango mpya wa ulimwengu, bali Uislamu ni moja ya ajenda ya mpango mpya wa ulimwengu, ni ya tawi mojawapo la Roman Empire, Roman power, Catholic power. Hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo sasa nafikiri kama mtu anataka ajibu hizo hoja, aje apangue hizo hoja zangu nilizozijenga. Ingawa leo sijachimba sana vitabu, lakini nimeweka kama mtasari katika hoja hizo.
Sawa, tumalizie sasa. Kubwa ambalo tulikuwa tunaongelea ni kuhusiana na vita pale Irani, Israeli, Marekani.
Vita.
Tufanye kama summary ya ambacho tumekiongea.
Sawa. Vita kama nilivyosema kwamba inaendelea. Hapa sasa hivi watu wanajipanga tu.
Hakuna nia ya dhati ya kusitisha vita.
Hakuna nia ya dhati. Labda nisema kwamba labda sasa Irani ikubali mipango yote ya Marekani.
Okay.
Na sio hapo watakubaliana. Lakini kwa sasa kwa sababu kuna kupishana na nini na nini na nini, mazungumzo kama haya bado ni wana buy time. Ikifika right time watainusha mapambano. Na Israeli na tunavyomsikia sasa mapambano ambayo yanaendelea kule Lebanon, ambao ni Irani hataki Lebanoni ishambuliwe. Kwa hiyo mpaka hapo ni mchakato ambao hujakaa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vita vitainuka, na ingawa siombei vita. Kwanza mimi nashukuru kwanza hata mapumziko kidogo tumepata afueni ya mafuta.
Okay. Ndio.
Ingawa sijui kama hapa kwetu bado kuna kizungumkuti, lakini kuna nafuu, dunia imepata nafuu kidogo. Kwa hiyo huu upole naweza kusema Mungu ana control kwamba haruhusu sana haya mataifa yapigane moja kwa moja.
Sawa sawa.
Bado anajali watu wake, anaweka mkono, lakini siku Mungu akitoa mkono, naamini dunia itaingia katika machafuko makubwa sana. Maana mataifa mengi na hasira na uchungu wa kivita. Kwa hiyo sasa hivi ni mapumziko, ni kama vile umeenda kwenye soka Ni half time.
Sawa sawa. Ndio. Okay.
Half time. Kwa huko wanajipanga upya nini, wanamkosoana wao ukufanya vizuri, oh nini nini, kaa hapa, tumtoe huyu, huyu aingie hapa.
Sawa sawa.
Kwa sababu wanapangana ili baadaye tena warudi katika mchakato na mapambano makubwa. Lakini tusiombee vita bwana Simulizi.
Sawa sawa.
Vita si nini? Si kitu kizuri.
Vita si nzuri.
Wala tupaswi kuwa washabiki wa hizi vita kwa sababu maisha ya watu yanaumizwa na kadhalika. Hebu fikiria kama Tanzania tunapigana vita kuna watu kwa wanashabikia kwamba Tanzania inapigana na Kenya au na nchi gani.
Kweli.
Kwamba sasa tunapigana watu wanauana, sema niko upande wa Kenya, niko upande wa Tanzania.
Ndio.
Ambao wanaumia ni wanawake na watoto na uchumi unavurugika. Kwa hiyo mambo ya vita si mazuri kabisa. Lakini sasa dunia ndio iko hivyo. Dunia toka anguko la Adam na mkewe Hawa haijai kutulia.
Sasa. Ndio.
Ni mapambano, mapambano. Kwa hiyo haya mapambano yataisha wakati ambao utawala wa Masihi utakuja kuwa umetawala. Vita havitainuka tena. Kwa mujibu wa Isaya 11 anasema hata wanyama baada ya utawala wa Masihi kusimama, hata simba atakaa na mwanakondoo. Mtoto mdogo atacheza katika shimo la nyoka, ile inaitwa cobra fila.
Sasa.
Unaona?
Okay.
Pamoja na mbwa mwitu atakula na pamoja na mwanakondoo. Kwa hiyo itakuwa ni utawala, ni dola ambalo litakuwa lina amani kwa kuanzia wanadamu wenyewe, dola litakuwa lina amani mpaka kwa wanyama, mpaka viumbe vyote. Itakuwa ni utukufu wa Mungu, paradise, hakuna magonjwa, hakuna vifo. Hapo ndipo vita havitainuka tena. Ila kwa sasa tusitegemee amani kwa mataifa kama Marekani, amani taifa kama la Marekani, amani kama taifa la Israel na mataifa mengine. Hakuna amani kwa wabaya, hakuna amani. Vikao vya amani viko maelfu maelfu, viko documented katika Umoja wa Mataifa, lakini hakuna wakati amani ya kweli imesimama mpaka mfalme wa amani asimame, Bwana Yesu Kristo.
Sawa sawa.
Huyo ndio mfalme wa amani, maana alikuja kutengeneza utawala wake bila upanga. Utawala wake alitumia maneno ya Injili tu, watu wakamwamini, na ukimwamini moyo wako unakuwa mwepesi, unajikuta una roho njema ndani yako kwa kiroho. Sasa hao ndio wanawatafuta, sasa anawatengeneza katika mazingira, wakishapokuwa wengi ndio watakuja kusimamisha utawala pamoja nao. Ila wale ambao wanakataa amani ya Kristo, basi hao wataenda kuangamizwa na nafasi yao haitakuwepo hapo. Mungu akubariki na Mungu ambariki msikilizaji hapa. Mimi ni Jeff Massawe. Namba yangu ya simu ni 0757 72 25 57. Unaweza ukanitafuta tukateta kidogo, kama wewe unapenda sana mafundisho yangu, unapenda uchambuzi wangu na kadhalika. Mimi ni mchambuzi wa mambo kama haya, lakini sichambui kwa nia mbaya ya kuangamiza. Bado kuna nia ya Kristo ambayo inatakiwa ionekane kwa watu wote kulingana na mazingira ambayo tuko nayo. Shalom, shalom, bye bye.
Sawa, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe au kuanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.